Zanyu.
Fungueni Biblia zenu.
Luka 17.
Luka sura ya 17 kuanza mstari wa 11 mpaka 19.
Turahera kuri 11 duce kuri 19. Abazanye Bibiliya, abazifise mu matelefone, twumve ico ijambo ry'Imana tubarira.
Wenye walileta Biblia, wenye wako nazo masimu, tusikilize chenye neno la Mungu litatuambia.
Ndasoma.
Tasoma.
Maze bari mu nzira baja i Yerusalemu, aca hagati y'i Samariya n'i Galilaya. Ashitse mu mihana asanganirwa n'abanyamibembe 10, bahagarara kure, baratabaza bati: "Yesu mwigisha, tugirire imbabazi." Ababonye arababwira ati: "Nimugende mwiyereke abaherezi." Bariko baragenda barakira, barahumanuka. Haleluya.
Amen.
Umwe muri bo abonye akize agaruka ahimbaza Imana n'ijwi rirenga, yikubita imbere y'ibirenge vyiwe aramushima, kandi uwo yari Umusamariya. Yesu arabaza ati: "Ntibahumanutse bose uko ari 10? Abandi 9 bari hehe? Nta bandi babonetse ngo bagaruke guhimbaza Imana atari umunyamahanga?" Kandi aramubarira ati: "Va hasi ugende, ukwizera kwawe kuragukijije." Amen.
Amen.
Nibaza ko iyi nkuru mwayikurikiranye.
Ninajifikiri kama hii habari mliifuatilia, ni habari fupi tena inasikika.
Ni inkuru ngufiya kandi irumvikana. Yesu yaragiye i Yerusalemu.
Yesu alikuwa anaenda Yerusalemu.
Mu by'ukuri yaragiye kubambwa, yaragiye gupfa.
Kwa kweli alikuwa anaenda kusulubishwa, alikuwa anaenda kufariki.
Ukwibaza uti: none Yesu agiye kuri iyo hangiro rikomeye,
Unaweza jifikiria Yesu kwenda kwa hiyo kiwango cha hivyo, alikuwa na muda tena wa kurudia kuponya watu, kuongeza kujali watu.
yari afise umwanya wo gusubira gukiza abantu kandi gusubira kwitwararika abantu? Mugabo Bibiliya yavuze ku murongo wa 17,
Lakini Biblia ilisema mstari wa 17, anaenda Yerusalemu, akapita katikati ya Samaria na Galilaya, katikati ya Galilaya na Samaria.
agiye Yerusalemu ngo acaca hagati ya Samariya n'i Galilaya. Hagati ya Samariya na Galilaya. Abantu yaciye rero ntihari hatomoye.
Mahali alipita hapakuwa pa kawaida.
Oya, haba Abasamariya bari abantu b'abanyabyaha, baba i Galilaya nabo nyene bari abanyabyaha.
Hapana. Iwe wa Samaria ni watu wenye dhambi, iwe watu wa Galilaya walikuwa ni wenye dhambi, lakini Yesu akaamua kupita hapo katikati.
Mugabo Yesu ahitamo guca ngaho nyene. Reka ndagusomere gatoya amateka y'Abanyegalilaya.
Acha nikusomee kidogo sifa za Wagalilaya.
Matayo 4:15 gushika 16,
Mathayo sura ya 4
15 gushika 16, haravuga ivy'Abigalilaya.
15 mpaka 16. Panasema vitu vya watu wa Galilaya.
Havuga ngo igihugu ca Zebuloni n'igihugu ca Nafutali aherekeye ku kiyaga hakurya ya Yorodani i Galilaya mu gihugu c'abanyamahanga, abantu bari bicaye mu mwijima babonye umuco mwinshi, kandi abari bicaye mu gihugu c'urupfu no mu gitutu cago umuco urasiye kuri bo. Amen.
Amen.
I Galilaya harangwa nuko ari igisagara c'abanyabyaha,
Galilaya ilikuwa ni mji wa wenye dhambi, giza ya kifo,
igitutu c'urupfu, abantu b'abanyabyaha, umuco urabashikira.
wenye dhambi, mwanga ukawafikia.
Naho rero Yesu yaciye.
Ni hapo Yesu alipita.
Haleluya.
Amen.
Mumva Yesu yishima?
Mnasikia Yesu anajivuna?
Aya, aya. Iki gisagara rero Yesu aciyemwo,
Hii kijiji Yesu alipita hemo, kwa kweli palikuwa na wengine watu,
hari mu by'ukuri hariho n'abandi bantu. Mugabo bivuze ngo asanganirwa n'abanyamibembe,
lakini Biblia inasema akapokelewa na watu wa ukoma, akapokelewa na watu wa ukoma.
asanganirwa n'abanyamibembe. Aha tubone urukundo rwa Yesu, tubone imbabazi za Yesu aha hantu yaciye.
Njoo penye tunaonea upendo wa Yesu, tunaona huruma ya Yesu mahali alipita.
Aba bantu b'abanyamibembe rero 10 bariyegeranya bati baramusanganira.
Hawa watu wa ukoma 10 wakajikusanya wakamkaribia.
Mugabo kubera iyo ndwara yabo ntibari bemerewe kwegera abantu, baja ku ruhande kure,
Kwa sababu ya hayo magonjwa yao hawakuwa wanakubaliwa kusogelea watu. Wakaenda pembeni mbali kidogo, wakapiga kelele,
hanyuma barasemerera, bavuga, baratabaza bati: "Mwigisha, tugirire imbabazi."
wakaita wakisema, Bwana utuhurumie.
Abanyamibembe Kubera iyo ndwara y'imibembe.
Au watu wa ukoma Kwa sababu ya hayo magonjwa ya ukoma.
Ntibari bemerewe kuba mu bantu.
Hawakuwa wanaruhusiwa kuishi na watu.
Usomye mu gitabo c'Abalewi 13 na 14,
Ukisoma Walawi 13 na 14, unaona kama kweli ilikuwa magonjwa mabaya, magonjwa mabaya kabisa, magonjwa unaumwa alafu wanakuondoa mwingine watu.
urabona ko by'ukuri yari indwara mbi cyane, mbi gose. Indwara urwara bagaca bagukura mu bandi. Muribuka cagihe Covid yaza, ko abantu baca bugaranira ahantu kugira ntibandukize abandi.
Mnakumbuka wakati wa COVID watu walikuwa wanafungania fasi ili wasiambukize wengine,
N'iyi ndwara niko yari imeze.
na hii magonjwa ndio gisi ilikuwepo.
Mu nyuma bahavuye batora umugera wayo,
Nyuma walipata magonjwa yake wakatibu wenye wanafuatilia vya uganga.
bakayivura. Abakurikirana ivy'ubuganga murazi ko umugera wayo witwa Bacille de Hansen.
Mnajua kama hiyo sumu inaitwa Bacille de Hansen.
Bacille de Hansen. Hansen ni umushakashatsi yayitoye.
Hansen ni mtafiti aliipata.
Mugabo iyo ndwara igufashe, baca bagushira ku ruhande, kandi uba ucitse igihumane, uba ucitse ikivume.
Lakini hiyo magonjwa ikikukamata wanafika wanakutia pembeni, wanakutenga, unakuaga unakuwa najisi, unakuaga laana fulani.
Abantu bari barahumanye rero kubera iyi ndwara.
Watu walikuwaga iko najisi kwa sababu ya haya magonjwa.
Mugabo iyi ndwara ariko arayivyaye
Lakini magonjwa ukitazama vya kwake inafananishwa na dhambi, kwa sababu dhambi ndio inatuma mtu, Mungu anamtenga mtu kwa utukufu wake.
igereranywa n'icaha, kubera icaha nico gituma umuntu Imana imwirukana mu bwiza bwayo. Igihe Adamu na Eva bacumura, Imana icibirukana.
Wakati Adamu na Eva walifanya dhambi, Mungu aliwafukuza.
Rero iyo ndwara ni icaha.
Sasa hiyo magonjwa ni dhambi.
Igihe cose umuntu ari mu vyaha, aba ari kure y'Imana, aba ari kure yawe nyene ubwiwe,
Wakati wote mtu yuko mzambi, anakuaga umbali na Mungu, anakuaga na umbali naye peke yake kwanza, kwa sababu anakuwa anajisuta, anakuaga na matatizo.
kubera aguma yiyagiriza, abagowe. Abantu mugabo bari bagwaye indwara y'imibembe, hanyuma baratabaza Yesu.
Hao watu walikuwa wanaumwa ukoma, alafu wakamlalamikia Yesu.
Yesu ntiyabegera ngo abakoreko,
Yesu hakuwasogelea waguse, akaamua kuambia, akasema, enendeni kwa kohani.
ahitamo kubabarira: genda kubaherezi. Hanyuma ngo barumvira baragenda.
Wakati wakaenda.
Mu by'ukuri ukugenda kwabo kwarabaye mu kwizera, kubera ntibyari vyemewe ko baja mu bantu,
Kwa kweli kwenda kwao ilikuwa ndani imani, kwa sababu havikukubaliwa kwenda mwatu, vilikuwa vinakubaliwa kwenda kwa kohani ukipona,
byari vyemewe ko ugenda ku muherezi wakize, kugira ngo umuherezi abe ari we atangaza ko wakize.
ili kohani ndio atangaze kama ulipona.
Baca baragenda rero bizeye ko kumbure abaherezi baza kubasuzuma bagasanga bakize.
Wakaenda wakiamini wenda wa kohani watawaangalia wakutane walipona,
Mugabo naho nyine byabasaba gutanga ibimazi vyinshi
lakini vilikuwa vinaomba kutoa zabihu nyingi ili wawarudishe ndani ya watu.
kugira ngo babasubize mu bantu. Byari ibintu bifata urugendo runiniya.
Ilikuwa vitu vinashika safari ndefu.
Urabisoma mu gitabo c'Abalewi 14.
Unavisoma mkitabu cha Walawi 14.
Hanyuma bageze mu nzira, uko ari 10 bose barakira.
Kisha walipofika njiani, gisi ni 10, wote wakapona.
Umwe muri bo ariyumvira: ngende ku baherezi canke ngende kuri Yesu yankijije?
Mmoja wao akajifikiria, niende kwa kohani wala nirudie kwa Yesu aliniponya?
Ngende ku baherezi canke ngende kuri Yesu yankijije?
Niende kwa makohani wala nirudie kwa Yesu aliniponya?
Sinzi ko abaje bagenzi biwe, mugabo arafata ingingo: jewe sinshobora kubandanya mu baherezi, reka ngende gushimira uwankijije, reka ngende gushimira uwankijije.
Sijui kama aliuliza wenzake, lakini akashika uamuzi fulani, akasema mimi siwezi endelea kwa makohani, acha niende kurudisha shukrani kwa mwenye aliniponya, nikamshukuru mwenye aliniponya.
Hanyuma aca asanga afashe ingingo wenyene, abandi barabandanije.
Akakuta anashika uamuzi yeye peke, wengine wakaendelea pale.
Burya rero si bose bagaruka.
Sasa si wote wanarudia.
Oya, hariho umuntu akira agaca abandanya muri bizinesi ziwe, muhuye akabwira ngo narishuwe,
Kuko mtu anapona anafika anaendelelesha business zake huko. Mkikutana anasema nilijibiwa,
kandi Imana ikamureka ko kubera Imana ntigaruka ku ngabire yayo.
na Mungu anamwachilia kwa sababu Mungu hajirudiliagi kwa agano lake wala ahadi.
Mugabo uyu mugabo yagarutse, Bibiliya yavuze ngo yari Umusamariya.
Lakini huyu bwana alirudia. Biblia inasema alikuwa Msamaria.
Iyo ni iyindi ngorane ga, kubera Abasamariya n'Abayuda baranenana,
Hiyo ni ingine tatizo, kwa sababu Wasamaria na Wayuda walikuwa wanachukiana,
ntibashobora gusangira.
hawakuwa wanaweza kuchangia.
Mugabo ni uwu nyene atari yemewe kuja mu Bayuda,
Lakini ni huyu huyu hakuwa anakubaliwa kwenda mu Wayuda,
yari yabagiyemo kubera imibembe. Burya
aliwaenda ndani juu ya ukoma.
Barya abanyamibembe 10, kubera bari basanga ikibazo, bari bashoboye kuja hamwe.
Wale wa ukoma 10, kwa sababu walikuwa wanachangia tatizo, walienda pamoja.
Mugabo akize
Lakini alipopona
aca araza, aza kwa Yesu.
akarudia, akakuja kwa Yesu.
Bibiliya yavuze ngo arashika yikubita ku birenge vya Yesu.
Biblia ilisema akafika akajitupa kwa miguu ya Yesu.
Aribagira nuko Yesu ari Umuyuda, kizira kumukorako, mugabo arapfukama ngo aramushima.
Akasahau kama Yesu ni Myahudi na katazwa kumgusa, lakini akapiga magoti akamshukuru.
Amabariyeri yose yaramutangiriye baracagaguritse,
Viziwizi vyote vilikuwa vinamziwia vikakatika.
hanyuma ngo arapfukama aramushima.
Akapiga magoti akamshukuru.
Ngiri rero ishimwe rikora ku mutima w'Imana.
Ndiyo hii shukurani inaigusa kwa roho ya Mungu.
Ubwa mbere ntiyabanje kurindira ngo babanze kuvyumva co kimwe na babandi 10.
Cha kwanza, hakuanza kusubiri wasikie mamoja na wale 10.
Ntiyabanje kurindira ngo quorum ikwire,
Hakuanza kusubiri eti mpaka kiwango kienee wafanye kwanza uchaguzi, eti unaona kwa sababu tunakuwa watano acha twende.
ngo bagirishe amatora, ngo urumva ngo ko tubaye batanu reka tugende. Oya, yahisemo kugenda wenyene.
Yeye aliamua kwenda pekee.
Imana ikugiriye neza, ntakubanza kugirisha inama,
Mungu akikutendea vyema, hakuna kuanza kutafutisha kwanza vingine, hakuna kuangalia wenzako chenye watavisema eko.
ntakubanza kuraba ngene abagenzi bawe ico babivugako. Imana yakukijije, garuka kwa Yesu yakukijije.
Mungu akikuponya wewe rudia kwa Yesu alikuponya.
Arafukama aramushima, ngo kandi ngo avuga n'ijwi rirenga.
Akapiga magoti akamshukuru, akasema na sauti kubwa.
Imana iragomba ko ufata ingingo ku giti cawe ukayishimira, mugabo kandi iragomba ko
Mungu anataka ushike hatua binafsi umshukuru, na anataka na wengine wajue.
n'abandi babimenye. Ngo arashyira ijwi hejuru ko Imana yamukijije.
Akapaza sauti juu kama Mungu alimponya.
Iyo Imana igukijije iragomba ko wishingira intahe.
Mungu akikuponya anataka ushuhudie kama Mungu alikutendea vyema, anataka na wengine waone utendaji kwema kwa Mungu, na wengine waone uwezo wa Mungu.
Iyo Imana ikugiriye neza iragomba ko n'abandi babona kugira neza kw'Imana, iragomba ko n'abandi babona ububasha bw'Imana. Hanyuma Yesu aca aravuga ati by'ukuri ntibari bakize bose ari 10, kubera iki haje umwe?
Kisha Yesu akasema eti kwa kweli si walipona wote 10? Kwa nini palikuja umoja?
Aha nyene hakaza umunyamahanga.
Tena panakuja mtu wa mataifa.
Yesu aramutangaza.
Yesu alishangaa, lakini mwenye Yesu anatendea vyema,
Mugabo uwo Yesu agiriye neza, naho yari kuba ari kure y'abandi cyane,
hata we mmoja yuko mbali ya wengine, Yesu anamfurahia, Yesu anampokea, Yesu anamkumbatia.
Yesu aramunezerererwa, Yesu aramwakira, Yesu aramugumbira. Imana ishimwe cyane.
Amen.
Nanezerewe ngene twasengeye umuyisilamu,
Nilifurahia kuona sisi tuliombea ule Muislamu, kwa sababu Yesu anawapenda Waislamu, anahitaji wapone, kupata uponyaji, anataka wamwamini,
kuko Yesu arabakunda abayisilamu, aragomba ko bakira, aragomba ko bamwizera, kuko Yesu ni umukiza w'amahanga yose.
kwa sababu Yesu ni mponyaji wa mataifa yote, ni mponyaji wa mataifa yote, wenye mbali na wenye karibu, anawapenda na anataka kuwasogelea.
Yesu ni umukiza w'abantu bose, abari kure n'abari hafi, arabakunda kandi aragomba kubegera. Yesu rero uwo Musamariya w'umunyamahanga aramwakira.
Huyo Msamaria wa mataifa, Yesu akampokea.
Kuri 19 amubarira ijambo,
Kwa 19 akamwambia neno, akamwambia toka chini uondoke, imani yako inakuponya.
aramubarira: va hasi ugende, ukwizera kwawe kuragukijije. Haleluya!
Amen.
Burya iri tangazo barya abantu nibo niryo bari bagiye kurondera kubahereza,
Ili tangazo wale watu njoo zenye walikuwa wanaenda kutafuta kwa makohani, lakini huyu alipata zaidi ya hilo, kwa sababu huyu mtu alipokea kusamehewa, alipokea kufunguliwa, alipokea wokovu, kwa sababu kuja kupiga magoti unamsifu Yesu, hiyo ni alama ya wokovu.
mugabo uyu yaronse irirenze ivyo, kubera uyu muntu yarakiye guharigwa, yarakiye kubohoka, yarakiye agakiza, kubera kuza gufukama ugashima Yesu, icyo ni ikimenyetso cy'agakiza. Yesu akakubwira ngo genda amahoro, ni ikimenyetso ko agakiza kinjiye muri wewe.
Yesu anakwambia nenda kwa amani, ni alama ya kwamba wokovu unaingia ndani yako.
Mugabo ariya 10 bagera 9 abandi, nta kitubwira ko bahariwe ibyaha,
Lakini wale 9 wengine hakuna chenye kinatuonesha kama walisamehewa dhambi, hakuna cha kutuonesha kama walipokea wokovu, lakini walipokea muujiza wa kupona ukoma.
nta kitubwira ko bakiye agakiza, mugabo barakiye igitangaza cyo gukira umubembe. None wowe ugomba gukira umubembe gusa cyangwa ugomba n'agakiza?
Sasa wewe unataka kupona ukoma tu, wala unahitaji na wokovu?
Haleluya!
Amen.
Abantu bakiye agakiza, abantu bakiye igitangaza nyaco, ni abantu baza kuri Yesu bakamushima, bakamupfukamira, bakemera ko ari we mwami.
Watu wenye wanapokea wokovu, watu wenye wanapokea muujiza wa kweli ni wenye wanakuja ndani ya Yesu, wanamsifu, wanampigia magoti, wanakubali kama ndio mfalme.
Ikimenyetso cyo gupfukama, ikimenyetso cyo kwikubita ku birenge vyiwe, ni ukwemera ati Yesu ni wowe mwami, nta wundi nemeye, nta wundi wo gusengwa atari wewe.
Alama ya kupiga magoti, alama ya kujitia kwa miguu yake ni kukubali kama Yesu wewe ni wewe mfalme, hakuna mwenye ninakubali wengine, hakuna wa kuabudiwa isipokuwa wewe.
N'iryo shimwe rero rikora ku mutima wa Yesu,
Ni hilo shukurani linagusa kwa roho ya Yesu.
n'iryo shimwe ryatangaje na Yesu,
Ni hiyo shukurani limshangaza na Yesu.
rituma ugaruka, utaguma muri ya mabizinesi yawe gusa, utaguma mu byawe gusa, utaguma mu bisubizo byawe gusa, mugabo ukagaruka ku birenge vya Yesu.
Inatuma unarudi, haubaki mwa yale mashughuli yako tu, haubaki mwa vile vitu vyako tu, haubaki mwa vile Marejesho vyako tu, lakini unarudi kumiguu ya Yesu.
Haleluya!
Amen.
Kuno mugoroba aho Yesu ariko arabagendera, aho Yesu ariko arabagirira neza, nagomba mugaruke kuri we, mumushimire, mufukame munsi y'ibirenge vyiwe, mwemere ko ari we mwami.
Kwa hii jioni kwenye Yesu uko anawatembelea, wenye Yesu uko anatendea vyema, ninataka mumurudilie, mumshukuru, mupige chini ya miguu yake magoti, mkubali kama ndio mfalme.
Niyo vyaba uko, ivyaha bizosha bibazinukwa pi.
Na ikiwa hivyo, dhambi zitawakimbia kabisa.
Ivyaha vyoshobora, woshobora gusubira kubikunda gute uriko urashima Yesu?
Unaweza rudia kupenda dhambi tena huko na msifu Yesu?
Kubera umuntu agenda mu vyaha kubera yabikunze,
Kwa sababu mtu anaendaga mzambi kwa sababu aliipenda.
mugabo Yesu amaze kuza mu mutima wawe, Yesu amaze kukwihishurira nk'uko,
Lakini Yesu akija ndani ya roho yako, Yesu akikujifunulia kwa hivyo, unaanza kumsifu na kumtii.
utangura kumushima, ukumwumvira. Umugoroba yari umugoroba wo gushima
Hii jioni ni hiyo jioni ya kushukuru, kwa sababu Yesu alituponya.
kubera Yesu yadukijije, atadukijije gusa imibiri, mugabo yatugiriye neza, yuguruye amaso yacu tukamenya ko ari umwami wo gupfukamirwa,
Hakutuponya mili tu, alitutendea vyema, alifungua macho yetu, tukajua kama ni mfalme wa kupigiwa magoti, mfalme wa kusifiwa, mfalme wa kushukuru nyakati zote.
umwami wo gushimirwa, umwami wo gutazirwa ibihe byose. Reka rero dusozere no mashimwe muri Zaburi 103,
Acha tumalizie na shukurani katika Zaburi 103,
umurongo wa mbere uca umurongo wa gatanu.
kuanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5.
Zaburi 103,
Zaburi sura ya 103 mstari wa kwanza mpaka 5.
umurongo wa mbere gushika kuri gatanu, havuga ngo: "Mutima wanje, himbaza Uhoraho, namwe ibimbamwo vyose muhimbaze izina ryiwe ryera. Mutima wanje, himbaza Uhoraho, ntiwibagire ibyiza vyose yakugiriye. Niwe aharira ibigabitanyo vyawe vyose, agakiza ingwara zawe zose, agacungura ubugingo bwawe ngo ntibuje mu mahonero, akakwambika imbabazi no kugirirwa neza nk'igitsibo, akaguhaza ibyiza mu kubaho kwawe, agatuma usubira mu busore bushasha bumeze nk'ubw'inkona." Amen.
Amena.
Yesu ashimwe cyane.
Amen.
Aya majambo niko ndayasoma ku murongo wa gatanu, mu by'ukuri ntigirishije, naciye nibuka Anastasi.
Haya maneno niko nayasoma kwa mstari wa 5. Kwa kweli bila kujifanyisha, nilifika na mkumbuka Anastasia.
Ku murongo wa gatanu navyibutse nkiri muhira, nti burya hajya ahantu dusengera hariho umumama Imana igumi igira mutoto mutoto.
Kwa mstari wa 5 nilikumbuka niko nyumbani. Kwa kweli pale tunaombeaga, piko mama mtu mwenye Mungu anaendelea kufanya binti mdogo mdogo.
Haleluya!
Amena.
None nivyo kabisa, nongeye gushima Imana ngene Imana yamutabara.
Kwa kweli ni kweli. Ninarudia kushukuru Mungu kisi Mungu alimsaidia.
Nta n'umwe yoshobora kuvuga imyaka yiwe.
Hakuna mwenye anaweza kukubali miaka yake.
Aya nabo biganye baratangara, nabo bageneye baratangara, kubera Yesu aguma ahindura amagara yiwe.
Na wenye walisomaga naye wanakuwa wanashangaa. Na wenye walitembea naye wanashangaa. Kwa sababu Yesu anaendelea kubadilisha maisha yake.
Haleluya! Namwebwe Yesu azobagirira neza uko muzotera mumwegera, uko muzotera mumwegera,
Na mwewe Yesu atawatendea vyema. Jinsi mtaendelea kumsogelea. Jinsi mtaendelea kumsogelea.
imyaka yanyu abantu bazoyiyoberwa.
Miaka yenu watu wataishangaa.
Bibiliya yavuze ngo aguma asubira mu busore bushasha bumeze nk'ubw'inkona.
Biblia ilisema eti akabaki anarudilia mujana upya uko kama tai.
Imana ishimwe cyane.
Amen.
Inkona nayo nyene ifite amateka yayo.
Tai na yeye ina sifa zake.
Reka rero muri kano kanya dufate akanya gushima Imana.
Acha sasa kwa huyu muda tushike muda wa kumshukuru Mungu.
Imana yatugiriye neza.
Mungu alitutendea vyema.
Imana niyo kwizigirwa.
Mungu wa kuaminiwa.
Ntiduhabe dusamazwa n'ibitangaza ngo twibagire kuza kuri Yesu
Tusizubazwe na miujiza, tusahabu kuja kwa Yesu
nyene ibitangaza, kubera uko uje kuri Yesu hari ibindi bintu aca yongera.
mwenye miujiza. Kwa sababu ukija kwa Yesu viko vingine vitu anaongeza.
Uyu muntu umwe yagarutse, hari ibintu yarushije ba bantu icenda, nubwo bose baronse ibitangaza.
Huyu mtu mmoja alirudia, viko vyenye alizidia wale watu 9. Hata wote walipata miujiza, lakini muendelee kujirudilia, kurudi kwa Yesu.
Rero mugume mwizira kuri Yesu, mugume mwizira kuri Yesu, abe umwami n'umukiza w'ubuzima bwanyu, nta kabuza.
Awe Bwana na Mwokozi wa maisha yenu. Haina budi.
Burya iri jambo ryavuze ngo ukwizera kwawe kurakukijije,
Ili neno lilisema
genda ukwizera kwawe kurakukijije.
uende imani yako inakuponya.
Mu Congereza bavuze ngo "Your faith has made you well."
Mchongereza walisema eti your faith had made you well.
Exactly.
Yes.
Ni ukuvuga ngo ukwizera kwawe kwakugize neza cyane, kwakugize neza cyane.
Ni kusema imani yako imekufanya vizuri sana. Imekufanya vizuri sana.
Haleluya!
Amena.
Dusenge.
Tuombe.
Mana, turaguhaye icubahiro, ugira neza Mana, tunejereje wewe watabaye ujya mu abanyamibembe, ukabasanga aho bari barabaye ibivume, Ukabazana mu bantu. Niwe wagiriye neza abantu Mana, niwe wadutabaye, niwe wadukijije, niwe watumye umunezero nk'uyu Mana muri kino kibanza. Urakoze Mana, bandanya ugira neza abantu bawe Mana, kandi ubarinde kwibagira, ubarinde gusamarira mu bitangaza, ariko bagume baza kuri wewe bagushima kugira ngo izina ryawe rihabwe icubahiro. Nuko yo Mana urakoze, turagushimiye, dukomeye amashyi menshi mu izina rya Yesu, amen, amen. Your faith has made you well.
Yeah.
Turashobora gukomera Imana yacu amashyi.
Makofi mengi kwa Bwana.